Uhali gani mwanafamilia wa Usiku TV, karibu sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu. Na siku hii ya leo tunakuletea historia ya mwanamuziki wa hip hop na Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania. Huyu ni Farid Kubanda. Wengi wanamjua kama Fid Q, lakini majina yake kamili ni Farid Kubanda. Amezaliwa katika hospitali ya Bugando iliyoko jijini Mwanza tarehe 13 Agosti mwaka 1980. Asili yake na kabila lake ni kutokea huko mkoani Mwanza na kabila lake ni Msukuma. Ni msanii wa hip hop na Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania. Fid Q alifanikiwa kusoma shule ya msingi na sekondari, na ndipo alipohitimu sekondari aliamua kuanza kujihusisha na masuala ya muziki katika miaka ya 1990. Fid Q alitoa wimbo wake wa kwanza mwaka 2000 ulioitwa Huyu na Yule, ambao huo aliimba na msanii Mr. Paul. Wimbo huo ulimpa heshima kubwa. Ulirekodiwa katika studio MJ Record chini ya usimamizi wake Master J mwenyewe. Wimbo wake wa pili kutoka uliitwa Binti Malkia, ambao alimshirikisha Nur El, iliyofanyika mnamo mwaka 2004. Fid Q alivunja ukimya wake kwa wimbo wake mahili uliokwenda kwa jina la fidq.com, na wimbo huo uliofanya katika studio ya Baucha Record baada ya kuhama kwa MJ Record. Wimbo huo uliirudisha ile hip hop ya Tanzania katika ramani yake halisi, na inasemekana hivyo kwa sababu kipindi hicho ni kile ambacho wasanii wengi wa muziki wa kufokafoka walikuwa wamejiingiza katika masuala ya uimbaji, kwa sababu kulikuwa na uvumi wa kwamba hip hop haikubaliwi na watu wengi kutoka hapa nchini Tanzania. Fid Q anatajwa kuwa miongoni mwa wasanii walioleta heshima ya hip hop Tanzania na Afrika Mashariki, na wimbo wake unaojulikana kama Mwanza Mwanza uliomfanya vizuri, ambapo ndani yake kuna uandishi wa kipekee ambao umeenda tofauti na ule uliokuwa umezoeleka. Mara kadhaa amekuwa akitajwa kama mwana hip hop bora wa muda mrefu kutoka hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Ilipofika Januari 26 ya mwaka 2008, Fid Q aliachia wimbo Ni Hayo Tu aliomshirikisha Profesa J na Langa. Tarehe 31 Disemba 2017, Fid Q aliachia video ya wimbo wa Fresh Remix ambayo aliwashirikisha Diamond Platnumz na Rayvanny. Mpaka sasa remix ya wimbo wa Fresh ndio video ya Fid Q yenye watazamaji wengi wenye mtandao wa YouTube, ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 2. Fid Q ana albamu tatu kwenye soko la muziki. Albamu yake ya kwanza inaitwa Vina vya Mwanzo, Kati na Mwisho. Mwishoni mwa mwaka 2009 alitoa albamu ya pili ya Propaganda ambayo imepelekea vizuri sana Tanzania na nchi nyingine za Afrika Mashariki. Mashabiki wa hip hop wanaichukulia Propaganda kama ni albamu bora kabisa, yaani classic. Ni kawaida kwa Farid kuachia wimbo mmoja mpaka nyimbo mbili kila Agosti 13. Mwaka 2019, Fid Q ameiachia albamu yake ya tatu, Kitaaolojia, ambayo imesubiriwa kwa miaka mingi. Kitaaolojia ni albamu yenye nyimbo 23 zikiwemo kolabo na AY, Taz, Ben Pol, Rosalie, Saida Karoli, waimbaji wa Injili Paul Clement, Melissa John na wengine wengi. Fid Q ni kati ya wasanii wachache kutoka Afrika Mashariki ambao wanadumisha miiko muhimu ya hip hop kama vile kuelimisha, graffiti, uchaguali na kuendeleza utamaduni. Katika wimbo wake wa Kibeliti aliomshirikisha msanii mkongwe Saida Karoli, Farid amechambua kitabu cha Four Agreement na kueleza umuhimu wa kutochukua mambo kibinafsi kama njia moja ya kuvutia mafanikio na kuishi vizuri na watu. Zaidi ya umaarufu wake, Fid Q ni mfuatiliaji mkubwa wa sanaa na vitabu wa kila anapozungumza na mashabiki wake huonekana mtu mwenye busara sana na uelewa mkubwa wa hip hop.
Na sanaa kwa ujumla. Ni msanii ambaye amewavutia vijana wengi Afrika Mashariki kufanya hip hop na kuendeleza ushairi na mitindo huru. Anaamini kwamba rap ni kila unachofanya, hip hop ni vile unavyoishi. Fid Q amefanikiwa kushinda tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo za Kili akiwa kama wimbo bora wa muziki wa hip hop kwa mwaka 2007 na 2008, na wimbo huo ni Hayo Tu aliyomshirikisha Profesa Jay na Langa. Mwaka 2012 alifanikiwa kupata tuzo za ZIFF. Mwaka 2014 alifanikiwa kupata tuzo za KTMA. Mwaka 2021 alifanikiwa kushinda tuzo 4 za Kilimanjaro Tanzania Music Award. Fid Q ni baba mwenye watoto watatu, lakini pia ana mke ambaye ni mwandishi wa vitabu na alishawahi kuzindua kitabu chake kinaitwa Miwani ya Suzana. Fid Q ni mmoja wa wasanii wa hip hop ambaye wameipa heshima tasnia ya Bongo Flava huku akiipeleka mbele hip hop. Na huyo ndiye msanii wa hip hop kutoka hapa nchini Tanzania, Farid Kubanda, wengi wakimjua kama Fid Q. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashidi.